Shitera, mtazamaji, alikuwa ni mwanahabari Steve Shitera akituelezea kuhusiana na Safaricom M-Pesa sokoni. Lakini mbali na hayo ni kwamba familia moja katika kijiji cha Arabuko Kakuyuni, kaunti ndogo ya Malindi, inaishi kwa hofu baada ya watu kuvamia shamba lao na kuanza kujenga ua. Kulingana na familia hiyo, zaidi ya vijana 30 walifika kwenye makazi yao mapema siku ya Jumanne wakiwa na mapanga na kuwataka watoke mara moja, wakidai wao sio wamiliki wa ardhi hiyo. Familia hiyo inasema imeishi kwenye kipande hicho cha ardhi chenye ekari 22 kwa zaidi ya miongo mitano. Sasa wanaitaka serikali kuwapa ulinzi sambamba na kuhakikishia haki ya umiliki wa ardhi hiyo.
Jamaa wawili wakaja wakiwa wameshikilia mapanga kututishia maisha kwamba watanikatakata. Isitoshe tubomoe nyumba zetu, la sivyo watakuja kuchoma hizo nyumba tukichelewa chelewa tuondoke. Sasa kabla hata sikuwajibu lolote, kabla hao wawili wakiwa bado wanaongea, wakatokeza jamaa wanne, wakaongezeka wakawa sita. Wakaanza kututoa mbio pale nyumbani, mimi na mamangu.
Niko hapa ni shambani kwangu, shamba hili nimeachiwa na bwana wangu akafa, akaniacha mimi nikiwa hii kesi iko hivyo hivyo, akasema wewe endeleze hii kesi. Sasa hawa watu tulio na kesi nao wanaiuza hii shamba. Tayari ni kuwa mameuza tayari, maana mamekuja na watu wanafanya kazi maweke fensi upande huu kule, sijui manda kufanya nini tena, lakini mimi shamba yangu basi inauzwa.